Naomba unidokezee kidogo, uniume sikio, uniambie kwamba ni wakina nani waliosema ili niweze kukujibu. Maana naweza kuwa najibu kumbe waliokueleza ni wale waliokosa.
Bila shaka ni watani wenu.
Aha. Baada ya kutusema sisi, maana kijana, naomba usiniongezee sasa hasira. Maana kama vile unaenda kunipandikizia hasira, au ulishanijua kwamba waga nakuwaga na hasira na hao watu wanapokuwa wanatusema vibaya sisi. Na hasira sana, maana sitaki timu yangu kuanzia kiongozi kusikia mtu anamsema. Mtu anayenipa furaha, timu yangu inayonipa furaha, Simba yangu inayonipa furaha, viongozi wanaonipa furaha, wadhamini wetu wanaotupa furaha, nikasikia mtu anawazungumzia wachezaji wetu, kusikia mtu mwanadamu aina yoyote anamzungumzia, anazungumzia timu yetu pendwa inayotupa furaha. Haya, tuendelee kijana. Kwa hiyo unasema wale wametuzungumzia kwamba tunaishia huenda.
Wanasema huenda mkaishia hatua ya makundi.
Wamesema huenda hawana uhakika. Wangekuwa na uhakika wangesema kwamba tunaishia hapa, kwa sababu wanajua sisi hatuwezi kuishia hapa. Wanaoishiaga hapa ni wao wenyewe. Wamekuambia kinyume kwamba jamani sisi ndugu zetuni, na maana wameogopa kwamba tutasikia, kwa sababu wanajua na nyie ni waambea, maana nyie kidogo mbinguni mtafika mmechoka, kwa sababu mko sasa.
Sisi waambia tena.
Haya maneno ulioniletea si umenipa. Kwa hiyo tayari wamewaficha ili wajue kwamba mmetusema sisi. Kumbe walitamani wawaombe muwaombee, lakini wameshindwa kuambia muwaombee. Wanasema kwamba mtatufikishia taarifa. Kwa hiyo wao wapo wanaomba msamaha, na ndio maana unaona wamekimbia Lupaso hapa. Wanakimbia kule kwenda kuomba misamaha, kwenda ambapo waende kufanya vitu vyao vizuri, maana viwanja vingine sasa hivi wameshawachoka. Mkapa wamewachoka, Azam wamewachoka, yani viwanja vingine vyote, maana wao hawana hata kiwanja cha mazoezi hawana. Wale ni omba omba, wanataka kurudi nyuma kwenye kile kipindi cha nyuma walivyokuwa wameshika bakuli, ndio kipindi wanarudia, ndio akaanza, kwa sababu wamekosa, wanaanza kuongelea masuala yetu. Mimi nafikiria hivi, mpaka mtu aongee atuongelee sisi, ina maana tutaka. Mimi nataka kuambia hivi, Simba sasa hivi imetangaza inaajiri Simba. Sasa nilikuwa naomba yule aliyeongelea kuhusu Jayrutty, kuhusu basi, ngoja nirudi pale kwenye basi, maana huko tena nichoboke nitoke nije kwenye basi, maana nimemkumbuka sasa nikasahau. Aliyeongelea basi, yule kama anahitaji ajira aandike barua, maana ajira zipo, lakini ajira atakayopewa ipo. Umeshanielewa? Ajira ipo, ajira zipo, ila yeye kuna ajira yake ambayo tumemwandalia, kwa sababu kama dereva magari yote yana madereva, kama msemaji tuna msemaji wa kidunia ambao ni Ahmed Ally. Sasa ataenda sehemu gani? Na kule kote kwenye pameshamshindwa, kwa sababu anatoa maneno, anaropoka ovyo ovyo. Umeshanielewa? Sasa kwa sasa hivi kinachowezekana aje, tuna tatizo moja la uwanja wetu. Uwanja wetu ule wa Bunju Arena, yani ambao kwa kirefu Mo Arena. Tunahitaji, maana tumetangaza kwamba Simba inatafuta wafanyakazi. Sasa yeye aje andike barua, akishaandika barua tampa msaada, maana inavyoonekana kule wameshamchoka na kama vile wanaenda kumfukuza kule. Sasa hajawahi nafasi hii isije akute imeshikwa na mtu mwingine. Tuna nafasi ya kwenda kufagia pale Mo Arena. Naona kama inamfaa aje, sio kama atusaidia, tunamsaidia.
Lakini umesikia walichokizungumza wao kuhusiana na kuingia katika uwanja. Wanasema nyie kama kweli bosi wenu ana hela, kwa nini asiwaingize bure kama ambavyo wao wanavyolipiwa bure?
Sisi waambiwa ni maskini ni omba omba, wanaoingizwa bure ni wale maskini. Kwa hiyo maana sisi sio maskini, timu yetu tajiri, sisi wenyewe matajiri. Na ukishajifanya maskini, kwa hiyo nakuwa maskini maisha yako yote. Jiamini, jiamini na utaendelea mbele na utafanikiwa na utakuwa na pesa. Sisi mwana Simba, hakuna mwana Simba aina yoyote ambaye ana pesa. Na kama huna pesa, tuna matajiri wetu ambao wana pesa. Ukienda pale kuomba mtaji unapewa. Kama kuna wanayanga hao hapa ambao sasa hujui matajiri.
Nani hao?
Matajiri ukiomba mtaji unapewa. Umeshanielewa? Ukienda kwa Mo unapewa pesa. Unapewa mtaji. Kama unahitaji mtaji, waje huku, waje kwenye pesa, waje kwenye mitaji, waje kwenye ajira. Mo ana ajira nyingi, ana kazi nyingi sana, ana mabrandi mengi sana. Wakitaka.
Kombe tu huku tukawape ka nafasi, tutaongea na Mo atawasaidia. Maana sisi ndio tuko karibu na Mo, sisi ndio tunazungumza na Mo. Waje basi tukawaombea wakapata taka kazi, wapate tumtaji. Maana hawana mtaji, hawana mtaji, hawana pesa za kuingilia uwanjani. Sasa tuwasaidieje? Maana sisi ni wataji wao, watani wao, tunahitaji tuwasaidie, mtani msaidie kama wanahitaji. Mimi nawapa hiyo ndo kodi nawapa. Mimi sina roho mbaya. Kama kuna watu wengine wana roho mbaya, mimi sijaumbwa kuwa na roho mbaya. Maana mimi ni mama, inabidi niwatonye kidogo wakasikilize nalo liongea ili hapa walisikie, ili waje tuwaunganishe wakapate mtaji.
Lakini siku ya jana Young Africans wamezindua jezi zao bwana. Wanakuambia zile jezi ni za kimataifa kweli kweli. Umezitazama namna zilivyo?
Alafu we kijana nadhani labda una bifu nao. Hivi kama una bifu nao ungeweza kuongelea hizo jezi. Na unanitambua vizuri sana, unanijua vizuri sana, unanikumbusha hilo jambo. Unanikumbusha hilo jambo la jezi. Kipenzi changu, wanangu, mimi zile jezi sijui nifanyeje. Kuniajiri niwape msaada wa mawazo hawawezi. Kwa ajira nilionayo na pesa ninazopewa, nikikohoa napewa pesa, na pesa ninazopewa ni nyingi sana, hawana uwezo. Kama wanashindwa kuingia uwanjani na wanaweza kushindwa kutengeneza uwanja wao, walau wa kufanyia mazoezi, leo wataweza kunilipa. Wangeniita kidogo au wafanye kidogo, wamtafute Ahmed Ally ambao ni designer
Yaani afanyeje sasa?
awasaidie jamani, washirikiane na watu ambao walioendelea, ambao wenye maendeleo, ambao walioendelea sana. Umeshanielewa? Ili waweze kuwapa msaada. Maana ukiendelea kufanya vitu vyako wewe mwenyewe peke yako hautoweza.
Mama, umemaanisha kwamba jezi zao ni mbaya, zimekosa msaada?
Sasa zile unaambia ni jezi, t-shirt, ni tuseme kwamba ni kitu gani? Mimi ni mifuko, ni nini? Mimi naomba uniambie, yani sasa unielekeze kwamba ni kitu gani. Hivi ni nani aliyewadesignia? Na kama ningekuwa na kuita GSM, na kuita mara ya kwanza, na kuita GSM mara ya pili, na kuita GSM mara ya tatu.
Tena
Naomba klabu yako inaenda kuharibika, inaenda kuharibiwa na watu ambao ni waharibifu. Sasa kweli, mbona tangu zamani mlikuwa mnatoa jezi nzuri na tulikuwa tunawasifu. Leo mnatoa jezi gani jamani? Mbona mnataka kuniliza jamani kama mama? Mimi natoa machozi jamani. Mimi napenda mpira ya Tanzania, napenda yani mavazi ya Tanzania, wakivaa wakipendeza mimi nafurahi, nacheka, nafurahia. Sasa kitu gani jamani? Jezi gani? Mungu wangu, mimi jamani. Oh, nasikia kama kuna kitu panda.
mama analia.
Oh, kitu kinapanda.
Unalilia Yanga?
Kitu kinapanda. Mungu wangu.
Je, sehemu hii ameiona hii
Oh, GSM, umeiona? Mimi ni mama naye jali. Hebu angalia jamani. Mashabiki wanawakimbia. Jezi za kwanza wamekataa kuzinunua. Hizi za pili tena. Sasa brandi ya Simba ya jezi si ndio inapotea? Au mmechanganyikiwa kwa ajili ya Mwarabu?
ya Yanga?
Wamechanganyikiwa kwa ajili ya Mwarabu. Wanawaza, yani wametoa hizi jezi kwa wana mawazo. Hawakutoa bila mawazo, ndio wanawaza mechi ya Jumamosi ndio wametoa. Saa nyingine tuwarudie. Tuwarudie sasa. Tuwarudie, tuwahurumie. Wametoa zile jezi kwa ajili ya mawazo, walikuwa na mawazo.
Unaona wanaweza wakamkumbuka yule aliyekuwa anawatengenezea awali Sheria Ngowi.
Jamani, si wamrudie. Wamechelewa wapi? Sasa ni kitu gani jamani, mazingaombo gani wanaoyafanya haya jamani? Wanaharibu brandi ya Tanzania. Maana hizi jezi zinaenda mpaka nje, zinaenda Ulaya, zinaenda wapi? Sasa hivi hii brandi ya Tanzania mbona inakufa jamani? Ya jezi. Mbona jezi? Yani leo wanatoa njano, kesho wanatoa kijani, Tondogo wanatoa blue, inayokuja si wanatoa nini? Si wanatoa tikiti, si wanatoa mifuko, si wanatoa vitu gani? Wanatoa mateneti yale, mateneti ya zamani tulikuwa tunavaa wakati tuna mimba zamani. Wanatoa vitu jamani, kila siku wanatoa vitu vipya. Jezi amua, toa jezi aina moja tu.
Sasa mama, tukiachana na hilo, Young Africans unawaona wapi katika michuano yao kuelekea katika mchezo wao wa Jumamosi?
Wapi unazungumzia wapi?
Unaona wakitoboa?
Waliokuwa wanafanyia hapa uwanjani Mkapa wamegundulika. Popote hawana pa kwenda. Kule Azam walishagundulika. Wameenda kujificha kule visiwani mpaka wameishaita jina.
Wameita jina lao kama uwanja tayari wameshajimilikisha. Na waangalie sana wenye viwanja, wale wana uwezo wakatengeneza mpaka hati feki, zile hati zikabadilishwa ikawa Yanga. Msipoangalia vizuri. Yaani wale wanaowapa viwanja hata KMC pale wajiangalie sana. Wewe kila uwanja wanajiita majina yao. Hebu angalia Azam walijiita kwamba hii sio Azam, ni Yanga Complex. Hii ni Azam Complex, wakasema ni Yanga. Ni wameita jina lao, wameshatafuta jina lao kwamba sijui ni nini, Amani, sijui nini. Wameita matamko majina yao. Hivi tuwasemeje jamani?
Kwa kutumia staili hiyo wanaweza wakapata ushindi. Kwa kutumia staili hiyo ya kuita uwanja jina, wanaweza wakapata ushindi.
Watapata ushindi wapi? Yaani mimi nilikuwa nawapa ushauri hivi na hivi, wao wanautafuta ushauri kwangu. Umenielewa? Yaani kwa sasa hivi kama wana uwezo bado muda upo, maana wachezaji wa kwetu wameisha kuja na Waarabu nadhani kama wajaja wamekuja, watakuja. Watubadilishie.
Wabadilishe nini?
Waombe kule kafu kule, waombe kule nani, watubadilishie tupewe Mwarabu, maana Mwarabu sisi ndo tunamweza.
Ah, bwana.
Sasa nikuulize, Mwarabu kampigia hapa uwanjani kwake hapa Mkapa. Yanga alimpigia hapa nje ndani hapa kampiga. Sisi ni lini tulishai kupigwa hapa? Watu waachie huu mzigo. Huu mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Mzigo mzito mpe Simba afanye shughuli.
Tumalize. Nataka uongelee kuhusiana na tuzo ambayo amepewa Clement Mzize. Kwako wewe kama Mtanzania umelipokeaje?
Lipi?
Clement Mzize amepewa tuzo ya kufunga goli zuri la mwaka.
Tuzo ya mchongo.
Ya mchongo?
Ndiyo. Walipoona kwanza ile tuzo la kiatu cha goli cha Sako, wakasikia nani Kapombe, kwa sababu wao wameisha jipendekeza, wakasema kwamba na wao wenyewe wapo kule nani FIFA, wakaenda kutafuta mchongo, wakatengeneza mchongo. Naomba niambie walicheza na timu gani kwa ajili ya lile goli? Naomba niambie ni timu gani waliocheza nayo?
TP Englebert Mazembe.
Ile TP Mazembe ilikuwa ni TP Mazembe nani? TP Mazembe ilikuwa ni mama na baba. Ilikuwa ni